Simba imeyapata usiku huu.
Yes, wanasema killer mentality, ama mawazo ya uuaji kwa mchezaji, na maanisha anapokuwa uwanjani ni pale ambapo anapopata nafasi anaitumia vizuri. Katika magoli yote matatu ni magoli ambayo amepata nafasi amezitumia vizuri na amemcompliment mwalimu tu kwa ufupi, kwa sababu alichokifanya yeye ni kwamba ni magoli ambayo yametokana na mpira ambao umechezwa na timu nzima kwa pamoja. Kwa amecompliment kwamba kuna timu kuna kitu imekifanya hasa baada ya viungo wake hii leo kuwa katika ubora mzuri kama alivyosema Farhani mwanzo. Mzamiru Yasin namuona katika kiwango bora sana kwa muda mrefu sana. Kama ligi ingekuwa imesimama ghafla pop kwa upande wa Simba Sports Club, basi mimi mchezaji wangu bora ni Mzamiru Yasin. Amekuwa akicheza katika kipindi ambacho timu inafanya vizuri anaonekana, timu inafanya vibaya bado anaonekana. Lakini ukimjumlisha na Clatous Chota Chama hii leo timu imekuwa fire kweli kweli, anarahisisha mchezo kweli kweli, na magoli mengi ukiyaona yanapatikana. Kuna namna moja au nyingine Chama amehusika kwenye magoli hayo. Lakini nadhani nikigeukia kwa upande wa wenyeji hasa Ruvu Shooting, hawakuwa na wakati mzuri sana, na sio mechi ya leo peke yake, ni mechi nyingi ambazo wamekuwa wakicheza hivi karibuni. Wamecheza nadhani mechi 13, wakishinda mechi tatu peke yake, wakiwa nafasi za chini, nafasi ya 4 kama nitakuwa sawa. Lakini unaiangalia timu ya Ruvu Shooting, unaona ni timu ambayo ina struggle sio tu kushambulia, lakini hata kutuliza mipira ya kwanza. First touch ilikuwa ina struggle siku kama ya leo. Sijajua shida nini, mipira mingi sana ilikuwa ikiwagonga inaondoka. Hilo moja. Kuna kazi ya kuhakikisha kila mchezaji anakuwa comfortable na ana uwezo mkubwa wa kupokea mpira ama pasi ya kwanza. Ukishakuwa na hilo, watengeneze uwezo wa pili wa kupokea pasi iwe katika mwelekeo wa kuondoka kushambulia kabisa. Kwa hiyo unaona mwalimu ana kitu cha kufanya. Last time matokeo hayakuwa mazuri, tulikuwa tunasema kuna wachezaji kadhaa wa Ruvu Shooting wamehudhuria mafunzo kadhaa ya jeshi, lakini kwa sasa timu nikiitazama naona imekamilika, ina Msala kwa maana ya mchezaji ambao wamekuwa tumaini kwa muda mrefu, ina Tarik, ina mchezaji Chanongo na wachezaji wengine wengi sana wakiwa waandamizi kwenye timu hiyo.
Rashidi
Kwa hiyo nadhani mwalimu Charles Boniface Mkwasa kuna kitu anatakiwa akifanye. Tofauti na hapo, huko mbeleni matokeo yanaweza kumhukumu.
ni sahihi kabisa, na huu ni mchezo takriban watatu wanapoteza nyumbani, wakipoteza na Geita, wakipoteza na Mbeya City, wakipoteza leo na Simba Sports Club.
Yes, hicho ndio kitu ambacho nakizungumzia, na hasa wanapokuwa wamekutana, wanapokutana na timu kubwa basi ndio wanapoteana kabisa. Last time walikutana na Young Africans wakapotana, nyinginezo wanapoteana. Nadhani mwalimu anatakiwa akae chini na vijana arekebishe kitu fulani, kwa sababu ukizungumzia timu ambayo ina fanya vizuri kwa maana ya mishahara na vitu vinginevyo, bila shaka naamini ya taasisi zitakuwa ziko vizuri kwa sababu ulipaji wake unatoka moja kwa moja huko juu. Lakini ukilinganisha Ruvu Shooting na Ihefu, Ihefu anapata matokeo mabovu, lakini at least unaweza ukasema pengine kuna kitu mechi ya pili, mechi ijayo kuna kitu, anacheza mpira mzuri. Lakini Ruvu pamoja na kupata matokeo mabovu na mpira pia ni mbovu.
Sawa, hiyo ilikuwa ni ligi kuu ya Tanzania bara. Kesho kwenye roundup.